Naam, leo kumekucha tofauti sana. Jeshi la Urusi limedungua ndege za Marekani kwa kutumia air defense system ambazo kama unavyopata kuona hapa. Marekani imeendelea kuijaribu Urusi kwa namna mbalimbali mpaka inapeleka ndege hizi ambazo zinafahamika kama F-16. Basi hichi ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Ukraini. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, mlipuko umetokea huko angani ambapo air defense system ya Urusi imedungua ndege ya Marekani usiku wa kuamkia leo, na mashambulizi hayo ambayo yameambatana na drones mbalimbali za Kiukraine ambazo zimepata kupigwa katika anga. Mpaka hivi sasa mataifa ya magharibi yanataka kukomboa eneo la Bakhmut kutokana na ushindi ambao vikosi vya Wagner vimepata hivi sasa. Imepelekea Marekani pia kukasirika na kuamuru hizi ndege ziende huko nchini Ukraine ili ziweze kukabiliana na jeshi la Urusi. Na lengo haswa la Joe Biden ni kuhakikisha kwamba anatuma wanajeshi wake kukomboa maeneo yote ambayo yamepata kunyakuliwa na Urusi, na kwa kulifanikisha hili na kuthibitisha kwamba ameamua kulifanya tukio hili, basi ameamua kutuma ndege hizo na huku akituma wanajeshi wenye uzoefu wa kutumia ndege hizo. Hii inanukuliwa kama ni jambo hatari zaidi ambalo linaenda kutokea na kuikumba Ukraini, na kwa namna ambavyo ndege hizo zimeonekana kuwa na ubora zaidi, basi ni wazi kwamba Urusi pia itajibu mapigo hayo kwa kutumia silaha kizani zaidi. Naam. Ndege za NATO hivi sasa zimeanza kuripuliwa huko nchini Ukraini kutokana na namna ambavyo jeshi la Urusi limeweka air defense system ambazo zinashambulia ndege hizo. Kama unapata kuona hapa, basi hii ni moja kati ya ndege ya Marekani ambayo imetumwa huko nchini Ukraini kuisaidia Ukraini katika kupambana na vikosi vya Urusi. Lakini pia drones mbalimbali za Ukraini zimeendelea kudunguliwa na huku wakiendelea kuzitafiti. Hichi ndicho ambacho Marekani inahofia kutuma silaha nyingi ambazo ni bora zaidi huko nchini Ukraini kutokana na Urusi wanapozipata silaha kama hizo, basi wanapata namna ya kuweza kukabiliana na silaha zote ambazo zinaweza zikatumwa na vikosi vya huko Ulaya Magharibi ikiwemo Marekani. Basi hichi ndicho ambacho kinaendelea. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utaendelea kujipatia video mbalimbali. Naam, matukio mengi ambayo yameendelea kutokea huko, basi leo nimekuwekea katika video hii. Cha kufanya twende sawa mwanzo mpaka mwisho, nami naendelea kukutafsiria na kukuonyesha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea huko nchini Ukraini. Naam, ikumbukwe kwamba mataifa ya magharibi yanazidi kupeleka silaha mbalimbali ikiwemo hizi ndege ambazo mpaka hivi sasa zinazidi kutrendi katika mitandao ya kijamii. Basi ni ndege aina ya fighter jet F-16 ambazo zinaonekana kuwa tishio kwa taifa la Urusi, na Urusi imejipanga vema kabisa katika kukabiliana na ndege hizo ambazo mataifa ya magharibi yanajipanga kuzipeleka pale nchini Ukraini ili kuhakikisha kwamba zinaendelea kuisaidia Ukraini kukomboa maeneo yote ambayo yamepata kukamatwa na vikosi vya Urusi.
Naam, mataifa ya magharibi ambayo mpaka hivi sasa yanaendelea kupeleka ndege za kijeshi ambazo zinaonekana kuwa ni tishio kubwa kwa taifa la Urusi, basi na ndege hizo ni kama unavyopata kuona katika video hii. Basi hizi ni ndege hatari zaidi ambazo zinafahamika kama F-16 ambazo zimetengenezwa na mataifa ya magharibi. Marekani ina Ndege hizi huko nchini Ukraine ili kuhakikisha kwamba taifa la Ukraine linakabiliana vema kabisa na jeshi la Urusi.
Ni nini ambacho kinaweza kikatokea? Lakini kama unapata kuona hapa, hii ni shehena ya ndege kama hizi ambazo zinaonekana kuwa ni tishio, zinasemekana kwamba zinatumwa huko nchini Ukraine muda si mrefu, na wengine wanadai kwamba zingine pia zimekwisha kufika huko nchini Ukraine. Lakini kama ulivyopata kuona video ambayo nimepata kuwekea hapo mwanzoni, ni kwamba ndege moja kati ya hizi basi imeonekana kudunguliwa, lakini bado ninachunguza kama taarifa hiyo ni ya kweli zaidi, lakini kwa nilivyoona ni kana kwamba ni ndege hii ambayo inaendelea kuonekana kuwa ni tishio kwa taifa la Urusi. Ndege kama hizi ni ndege hatari zaidi ambazo zimeonekana Marekani wametumia gharama kubwa, licha ya kwamba hivi sasa Marekani wana ndege aina ya
Su-35 fighter jet.
Lakini hii ni 16, na ndege hii pia si haba katika kufanya mashambulizi ya anga, lakini pia ndege hii ina uwezo mkubwa sana wa kuwinda ndege za adui, na kama kweli itapatiwa Ukraine ndege hizi, basi ni wazi kwamba kipigo ambacho kitatokea kitakuwa ni kipigo kitakatifu, na wengi wanahofia kwamba huenda ndege hizi zikasababisha Urusi kutumia ndege kubwa zaidi katika kukabiliana na ndege hizo, na huku maafa makubwa yakaendelea kutokea huko nchini Ukraine, na huenda labda Russia ikaamua kuivamia Marekani inapoona ndege kama hizo zinaendelea kusumbua katika maeneo mbalimbali. Lakini hii ni mitazamo ya watu wengi ambao wameona hizo ndege zitakuwa ni tishio kupatiwa Ukraine, na kubwa kuliko ni kwamba mataifa ya magharibi yamedai kwamba ndege hizo hata kama wataipatia Ukraine, basi ndege hizo itabidi watumwe na wanajeshi ambao wana uwezo wa kuzitumia ndege hizo kutoka katika mataifa hayo, hususan taifa la Marekani. Hii inaashiria wazi kwamba Marekani itatuma jeshi lake kwenda kuiokoa Ukraine, na hii itakuwa ni shavu kwa Bwana Vladimir Zelensky, rais wa taifa la Ukraine. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu, wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video. Naam, ni mambo mengi zaidi yanazidi kurundikana huko nchini Ukraine, na huku tukiendelea kushuhudia mapigano makali ambayo yanaendelea kushamiri katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Mpaka hivi sasa ni kwamba si haba kabisa mashambulizi ambayo yanafanywa na jeshi la Urusi.
Naam. Na sasa tizama namna ambavyo ndege hizi zina uwezo mkubwa zaidi wa kufanya mashambulizi kama unavyopata kuona hapo. Lakini kwa namna ambavyo zinaendelea kufanya mashambulizi kama hivi, basi Ukraine huko sijui ni nini ambacho kitatokea, maana hizi ndege ndizo ambazo inapatiwa Ukraine ili iweze kukabiliana na vikosi vya Urusi. Ndege hizi ambazo zimetengenezwa na taifa la Marekani ni ndege hatari zaidi katika kufanya mashambulizi, lakini pia kuna ndege za Urusi ambazo zina uwezo wa kukabiliana na hizi ndege, lakini ninachojua ni kwamba ndege kama hizi ni ndege ambazo zinaweza zikaleta maharibiko makubwa zaidi iwapo zikatumika huko nchini Ukraine. Lakini pia sijajua kwa upande wa Urusi watafanya kitu gani, lakini nadhani wengi tumeanza kuona kwamba Urusi ni taifa hatari zaidi duniani, na kama hizi ndege Marekani imeamua kuzipeleka huko nchini Ukraine, ni wazi kwamba kinachoenda kutokea ni kitu cha kushangaza ulimwengu kabisa kabisa. Bwana Joe Biden mpaka hivi sasa ameashiria wazi na ameonyesha nia yake ya kupeleka ndege hizi huko nchini Ukraine ili ziweze kumwezesha Bwana Vladimir Zelensky kukabiliana na Urusi. Na ni nini ambacho Bwana Joe Biden amekikusudia haswa? Kwa maana pia tumepata kuona kwamba Urusi imezidi kuiambia Marekani na mataifa ambayo yanaunga mkono Ukraine kwamba wanapoendelea kupeleka silaha hizo basi itapelekea vita ya tatu ya dunia. Lakini pamoja na hayo yote, bado taifa la Marekani
Linaendelea kupeleka ndege hizi, na kama tulivyopata kushuhudia hapa ni kwamba hizi ndege aina ya F-16 basi zinapelekwa huko nchini Ukraine, na Joe Biden ameonyesha nia kabisa ya kupeleka, na mpaka hivi sasa tunavyoongea yamkini tayari ndege hizi zimeendelea kupelekwa huko nchini Ukraine, na mpaka sasa huenda wanapanga namna ya kuanza kufanya mashambulizi. Lakini kwa taifa la Urusi, kama ambavyo tumeendelea kushuhudia kauli tata za kiongozi wa Urusi Bwana Vladimir Putin, basi huenda tukaona matokeo ya kushangaza zaidi. Lakini kwa mimi nilivyoziona ndege hizi na kama unapata kuona hapa uwezo wake wa kufanya mashambulizi, basi ndege hizi ni hatari zaidi. Yamkini Marekani anajipima ama amekusudia kujipima na kuona uwezo wa Urusi kama watazidhibiti hizi ndege kwa namna gani, ili ajue ile ndege ambayo anajivunia ambayo inafahamika kama F-35 yamkini ikawa ni ndege ambayo ina uwezo wa kuidhibiti Urusi ama watengeneze ndege nyingine. Kwa maana kwamba kutumwa kwa ndege hizi ni wazi kwamba taifa la Marekani linaipima Urusi, na ikumbuke kwamba ndege aina ya F-35 inaitwa ni kompyuta ndogo angani, na hii je, itakuwaje? Tuendelee.